Imetanda katika vijiji vya Takaywa na Ombolioni mpakani mwa kaunti za Turkana na West Pokot baada ya wezi wa mifugo wanaoaminiwa kutokea upande wa Turkana kuvamia kisha kuua na kuiba mifugo. Katika tukio jingine usiku wa kuamkia jana, mhudumu mmoja wa bodaboda aliuawa baada ya kuvamiwa katika sehemu ya Tartar, ingawa hakuna mifugo iliyoibwa. Kufuatia haya, viongozi wa sehemu hiyo wakiongozwa na mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto wamelaani vikali uvamizi huo, wakiwashtumu ama kishtumu vyombo vya usalama kwa kutowajibika ama kutowajibikia majukumu yao kuhakikisha usalama kwa wenyeji. Licha ya mikutano ya amani inayoongozwa na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai, visa vya uvamizi na mauaji vimeendelea kushuhudiwa.
Hakuna mtu ambaye ameumia. Sisi ile yote ambayo tunahesabu wale kijana ya kwanza mwenye alipigwa risasi pikipiki ni Pokot, ya leo ni Pokot. Wangapi? Wengi sasa wamezikwa pande hii. Hatujaona wale wengine wakisema kwamba kuna watu ambao wamezikwa.
Yesterday, another person was shot around Ombolion area. So what is the connection that the Turkana governor and the senator of Turkana were at Kainuk, and immediately after they left, two people were killed? We've been saying always as leaders of Pokot, we need the government of Kenya to summon the governor of Turkana to record statements to tell us what he knows